Magufuli wetu bembea, ae bembea, na Samia wetu bembea, ae bembea. Mimi naitwa Domina William Dodoma, mjumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya ya Ilemela. Ninashirikiana na kina mama wajasiriamali kutoka Kilimahewa ambao tayari ni wajasiriamali wetu, lakini tumefika mahala tukaona sasa kwa jinsi ya kumuinua mwanamke na kazi tu, kauli mbiu ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Tumeinua hiki kikundi cha wajasiriamali kinaitwa Amani Kilimahewa kupitia mheshimiwa wetu mbunge wa Ilemela Angeline Mabula, akaweza kutoa kibali kutoka kwa mkurugenzi hadi kiwanda cha Mwatex, kwa sababu hivi vitenge vyetu vilikuwa ni vya uhuru miaka ya zamani. Sasa tukaona afadhali kitoke kwa sababu uhuru unakuja kwetu Mwanza, wameelekeza kuleta Mwanza, basi kitenge kionekane kwa faida ya uzao na history kwa ujumla. Mama zetu ndio walivaa hivi vitenge. Kwa hiyo tumeona tutumie nafasi hii kwa kuweza kuonyesha uhuru wetu na hata vijana wetu waweze kujifunza na wajukuu na watoto wote. Na pia na wananchi wa Tanzania na wasio wa Tanzania wote waweze kuona kumbe tulipata uhuru na vitenge vyetu vya kwanza vilikuwa ni hivi hapa. Kwa mwenyekiti wetu alikuwa Sofia Kawawa, Mama Mongera anajua, Katekamba anafahamu. Kwa hiyo hao wote ndio wazee wetu, ni waasisi kwa sasa hivi. Kwa hiyo tumeona Bibi Titi tumuunge kwa kupitia kitenge chetu cha uhuru, hasa wakati huu wa rais wa awamu ya 5 akipenda hapa kazi tu.
Kabla ya kukijadili kitenge na kujua nini na nini kuhusiana na kitenge hiki na masuala ya bei na jinsi gani kilivyoweza kupokelewa safari hii, na hata Mheshimiwa Rais tukamwona na yeye akiwa amekitupia hususan katika kusanyiko la kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Hebu tuambie, kipindi cha uhuru wewe ulikuwa na miaka mingapi?
Mimi wakati wa uhuru kwanza mimi nimezaliwa mwaka 60. Kwa hiyo mimi nitangulia kuzaliwa baada ya mwaka mmoja. Ndio kikao kimetoka kwa 61. Hiki kimetengenezwa mwaka 1961. Mimi nimezaliwa mwaka 60. Unaona hapo?
Nataka kufahamu kwamba kitenge kilichotengenezwa mwaka 61 katika uhuru na sherehe zake zile, je, kilikuwa ni rangi hizi hizi, maua haya haya na nini na nini?
Hivi kilivyo. Hivi hivi kilivyo ndio vilivyokuwa. Vitenge vilikuwa namna hii na maua yake na maandishi haya haya na rangi zake. Na kihistory hivi vya kwanza vya mwaka 61 vikutengenezewa viwanda vya hapa Tanzania, itoka Uholanzi. Ndio tulichokipata katika ufuatiliaji wangu, nikaambiwa hivyo.
Mliwezaje kuwapa Mwatex, yani true picture ya kitenge hicho? Kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa amehifadhi kitenge chake au labda kulikuwa kuna sample sehemu? Tufafanulie zaidi.
Ni kweli kwa swala hili, baada ya kulipata mwelekeo, tukaona tukatafuta vitenge kwa wazee waliovinunua. Tukaenda kuomba kitenge kwa mtu ambaye ni mtu mzima mzee sana, kilikuja kupatikania Geita.
Alikuwa nani?
Anaitwa Bibi Adive, ndio aliyefuatilia, anakaa Kilimahewa, ni mama aliyepewa kibali cha ujasiriamali kwa dawa mbadala. Ndio aliyetupatia kitenge, kweli ni mzee yule bibi. Kwa hiyo ndio tukaona tutoe tupeleke sasa sample. Tulipeleka sample kwa Mwatex kwa ujumla, ndio imetoka hii.
Umejisikiaje sasa kuona kitenge hiki ambacho nyie mmekirudisha katika soko na kuwa kitenge maalum katika sherehe hizi za miaka 58 ya uhuru na jamhuri kuweza kuvaliwa na rais wa awamu ya 5? Umejisikiaje?
Nimejisikia raha sana kwa sababu mtu kwao amependa kazi za kina mama wa mkoa wa Mwanza, wilaya ya Ilemela, chini ya Angeline Mabula. Kuhusu masuala ya bei, vitenge hivi tunaviuza vipande viwili, inakuwa ni pea, tunauza 12,000. Lakini mtu anapokuja kwa ujumla tunamuuzia 10,000 kwa sababu tuko kwenye mambo ya kuhamasisha, yani watu wote wakifurahie kitenge wakitumie. Ndio maana tumetoa sehemu mbalimbali. Ukija mtu mmoja mmoja ndio tunatumia hiyo bei ya 12,000 kwa pea moja. Pisi tatu 18,000.
Na bado kinapatikana.
Na bado kinapatikana na wanakipenda sana, na mpaka sasa tangu tarehe ya uhuru tarehe 9 mpaka leo bado tunauza, tunapewa oda sehemu mbalimbali. Ndio. Na kuna vingine vinaenda hata kwa viongozi wetu, Rais wa Zanzibar na Mama Samia, mmemwona kwa siku ya uhuru alivyokuwa amekivaa. Kwa hiyo sehemu nyingi imeitika kwa hiki kitenge. Tunaomba kiendelee kutumika na kutufanyia hamasa kubwa kuwa Watanzania tuko hivi na vitenge vyetu.
Lipa.